Jina langu ni Sharifa Mbaruku Hamisi, ni mkaazi hapa Magomeni, mtaa Takadiri. Nimenunua nyumba hii tokea 2006. Nimeishi humu kwa muda wa miaka 10. Nimenunua nyumba hii nilikuwa kwa sababu yeye aliponiuzia alinipa ramani, na mimi mwenyewe nilijitosheleza kwa ile ramani, kwa sababu tulienda ardhi wizarani kuhakikisha, tukaenda kwa serikali za mitaa, wakati ule alikuwa Matua, tukaja nikamuuliza, je, vipi ile nyumba iko salama, haijauzwa? Akaniambia bado haijauzwa. Ndio nilipochukua maamuzi ya kuinunua hiyo nyumba. Baada ya kuniuzia yeye mwenyewe ndio akatoka akaenda sehemu yake anayejua mwenyewe, mimi akanipisha, nikakaa tokea muda huo mpaka ilipotokezea 2016 tarehe 27 Disemba, wakaja jamaa wakanitoa kama saa 10 za jioni nikiwa nimelala nimepumzika. Ni wakanitoa na vitu vyote wameharibu, juu huko wamevunja mapaa, wamevunja milango, vitu wametoa nje. Nilikuwa na duka langu la chakula wametoa nje, wamenitia kwa kweli hasara kubwa sana, kwa sababu saa hizi najichuma upya.
Watu waliokutoa ni watu gani? Ni watu wa benki au ni watu
Ni kampuni mmoja bingwa aliyedai kwamba wamepewa amepewa kutoka kesi, kulikuwa na kesi sijui kutoka mahakamani. Sasa na huyo aliyokuwa na kesi ni Kurusumu, na Kurusumu ndiye anayedai kama hii nyumba ni ya kwake, lakini mimi yangu ni 154 block X, yeye ni 159 aliouziwa block X. Hata hivyo toleo la kwanza la kunitoa ilieleza 159 block 4. Toleo la pili la kunitoa, kwa sababu nilienda mahakamani, toleo la pili la kunitoa ilikuwa ni 159 block X. Toleo la tatu lilikuwa halina namba ya nyumba. Rino wao waliokuja wao hawana namba kabisa ya nyumba, hawana. Na tokea siku hiyo ndio nipo hapa nala shida na watoto wangu na jukuu mpaka leo hii. Mheshimiwa Mkuu, baada ya kwenda kufanya malalamiko huku na huku, hata wizarani mimi nishaenda kulalamika, katibu mkuu wa wizara akaagiza kwa mwenyekiti kama niruhusiwe niingie katika nyumba yangu. Nilienda kulalamika tokea 2010, yani kutolewa tu hapa 2017, kwa sababu ilikuwa Disemba tarehe 27 2017, mimi ninaenda kule, nilikwenda tena si kule tu, nimeenda sehemu nyingi kulalamikia haki zangu, haki yangu.
Na katika utoaji kama huo kuna kuwaga na taratibu na vitu ambavyo wanavifuata kama kuja na mwenyekiti wa serikali za mitaa na vitu kama hivyo. Kuna mtu yote alikuja naye siku anayokuja kutoa?
Usiku alikuja diwani Alikondo pamoja na defender polisi ya Magomeni ndio waliokuja, na walikuwa hawaruhusu hata kupiga picha
Na baada ya kukutoa labda kuna kitu chochote ambacho kiliweza kuendelea hapa? Walivyokutoa yani labda kuna ujenzi au chochote kiliendelea kwenye hii nyumba?
hapa waliponitoa. Hapana chochote hapo juu nje, wewe pita uone hali halisi ndani mlipo. Wamevunja kila kitu, wakaniwekea Wamasai wafika 10, wakaeka na security hapa, ulinzi. Nilikuwa sina nafasi hata kufurukuta.
Hapa kihalali, na kwamba waliyekuja kukuondoa hiyo mwaka 2016 walifanya makosa. Walifanya makosa, na kwa hiyo kazi yetu sisi ni mbili. La kwanza kuja kukurejesha kwenye nyumba yako na kukukabidhi rasmi. Kwa hiyo utarudi ndani kuanzia saa hizi, uendelee kuishi kwenye nyumba yako. Lakini la pili, tutachukua hatua kwa wote walioshiriki kufanya uovu huu, kwa sababu huu ni uovu na uonevu. Aliyekutoa yeye alikuwa ameuziwa nyumba na Margaret kama ulivyouziwa wewe. Nyumba aliyokuwa ameuziwa au eneo lilikuwa ni namba 159 na wewe uliuziwa namba 154. Sasa baada ya Margaret kumuuzia, iwe ilikuwa haipo au ipo, hakuwa na mamlaka ya kuja kuchukua ulichouziwa wewe. Alitakiwa atafute kile alichouziwa yeye, na kama angekikosa angerudi kwa aliyemuuzia na sio kuja kukuathiri wewe.
Kwa sababu wewe ulikuwa una haki na upo hapo kisheria. Kwa hiyo kuanzia leo kwanza tunakupa pole kwa kuteseka kwa muda huu wote, lakini na sisi tulikuwa tunafanya verification ili kujiridhisha na ukweli wa hili jambo mwanzo mpaka mwisho. Sasa leo tumekuja, tutafungua wenyewe hayo mabati, tutakuruhusu uingie na mtu yeyote atakayekuwa na malalamiko atakuja kwangu. Asante sana.